Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani Machi 8, shirika la umeme TANESCO mkoa wa Ruvuma limeadhimisha wiki ya wanawake kwa kufanya zoezi la upandaji miti katika chanzo cha maji Luhila, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Meneja wa TANESCO mkoa wa Ruvuma Euselius Muhelela akizungumza wakati wa zoezi hilo amesema wanafanya upandaji wa miti ili kutunza mazingira, mazingira ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa katika upatikanaji wa nishati ya umeme.
Tumeamua kufanya zoezi kubwa la kupanda miti, na tunajua kabisa kwamba TANESCO ni rafiki wa mazingira kwa sababu tunahitaji umeme, na ili kuzalisha umeme tunahitaji maji, na maji yanapatikana vipi? Kwa kutunza mazingira. Na ukiangalia sehemu zote ambazo tunazalisha umeme ni sehemu ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo tunatunza mazingira. Ukienda sehemu zote, Mwalimu Nyerere itakapokuja kumalizika utaona, ukienda Kidatu utaona, ukienda Kiasi utaona kwamba ni sehemu ambazo ni rafiki mazuri kabisa wa mazingira. Hata kwenye kuzalisha umeme sehemu zote tunaangalia sana mazingira, kwa sababu tunajua kuna namna moja nyingine ya kiasili mazingira yanaathiri upatikanaji wa maji, na kiasili upatikanaji wa maji maana yake inaathiri moja kwa moja uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa mahususi kabisa Ruhila kwa ajili ya kupanda miti. Hapo ni moja ya chanzo cha maji ambayo tunajua kwa namna moja nyingine mkoa wa Ruvuma kuna baadhi ya mito ambayo inaenda kutiririsha maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tukianza kutunza mazingira au kuna tukionyesha mfano na watu wengine wakituiga kufuata kutunza mazingira, tuna uhakika tunakuwa tuna uhakika kupata kuzalisha umeme kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo naomba, natoa wito kwa wote majirani ambao wanatuzunguka hapa kushiriki na sisi kwa ajili ya kuadhimisha zoezi la wanawake duniani mahususi kwa ajili ya kauli mbiu yetu ambayo inasema
Panda mti, mvua ndi, umeme ndi.
Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya wafanyakazi wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Ruvuma walikuwa na haya ya kusema.
Kama wanawake wa mkoa wa Ruvuma kushiriki na kumuunga mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan katika zoezi la upandaji miti. Kama unavyotambua saizi tuko kwenye mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere ambalo huo mradi wetu unategemea maji. Kwa hiyo katika kusapoti hiyo tunaamini kupanda miti tutapata maji mengi kwa kutunza mazingira, hasa kwa kutokata miti ovyo tutapata maji mengi. Na sisi tumeamua leo kupanda miti katika vyanzo vya mto Ruhila ambavyo ni chanzo cha maji. Kwa hiyo tuna lengo ni kusapoti kuhakikisha kwamba tunapata umeme mwingi zaidi, na hili zoezi ni endelevu, huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo tuko hapa kuadhimisha hiyo siku, na kauli mbiu yetu inasema panda mti, mvua ndi, umeme ndi ndi ndi. Asante.
William Haule ni afisa rasilimali watu wa mkoa wa Ruvuma. Tupo hapa kwa ajili ya kusapoti wanawake ambao ni kwa ajili ya kilele cha siku ya wanawake duniani. Lengo ni kwa ajili ya upandaji wa miti kwa ajili ya kusapoti upatikanaji wa mvua ambapo inapelekea mabwawa yetu yaweza kujaa na kuweza kupatikana umeme wa uhakika kwa muda wote.
Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunapatikana huko kwa jina la Toka Zamani TV. Ungana na familia kubwa ya Toka Zamani TV ili unapata taarifa za mambo mbalimbali yanapojitokeza.